Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini ningependa nitambulishe, mimi mwenyewe naitwa Simon Jacob Mwapagata. Tunategemea kuwa na tamasha kubwa ambayo tuna imani litakuwa la kihistoria baadaye katika vizazi vinavyokuja. Tamasha linafahamika kama Karibu Dodoma Festival ambalo tutaenda kulifanya siku ya tarehe 27 katika jiji la Dodoma, jiji ambalo linakuwa kwa kasi na spidi ya ajabu sana. Lakini kikubwa hasa, kwa nini tukaona kwamba tusifanye place ya kawaida, tufanye place kubwa, ni kwa sababu ya slogan au ile moto ya mwaka huu. Tunasema asante Magufuli. Na sisi kama Watanzania wazalendo tuna kila sababu ya kushukuru kwa mambo mazuri na ya kutukuka ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuitendea haki miaka 5 Tanzania, lakini pia kwa kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo tukaona si busara na tusiwe watu wa mwisho au tukaungana na misemo kwamba mtu anasifiwa baada ya kufa ama baada ya kumaliza muda wake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu kuu ya kuwaita hapa. Lakini pia nafikiri Bwana QS Muhonda pamoja na viongozi wengine wana
Asanteni sana. Kwa jina naitwa QS Joseph Boniface Mhonda, ni mkurugenzi wa makampuni mbalimbali ambayo yako chini ya QS Mhonda J Apex Group of Companies, ambayo mojawapo ni kampuni ya QS Mhonda J Entertainment, lakini vile vile nafanya na kazi za ujenzi na miradi mbalimbali nafanya kwa ujumla. Kwa hiyo nina kampuni za kutosha kidogo ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Lengo kubwa la kuwaomba waandishi wa habari tuweze kukutana leo hii kuzungumza na pia kuweza kuzungumza na Watanzania wote ambao walio ndani ya nchi na nje ya nchi, kuzungumza hata na watu wengine ambao sio Watanzania lakini pia wanapaswa kuelewa. Inatokana na kuguswa kwangu na timu yangu pia. Unajikuta kwamba katika shughuli za kila siku, mizunguko ya kila siku, unafanya shughuli zako, unajikutana na neno hilo hilo, jambo hilo hilo. Kuna mambo mengi yapo, lakini unakuta kwamba kuna jambo ambalo linajirudia mara nyingi ambalo sio la kawaida, na hilo jambo ni juu ya utendaji wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na kuwa na utendaji wa hali ya juu uliotukuka. Kimsingi ni kitu cha tofauti sana, na kingeweza kutokea kwenye nchi nyingine, watu wangeweza kupiga mayowe na makelele na namna moja au nyingine wangeweza kusifu vya kutosha, lakini kwa sababu ni nchi ya Tanzania watu wengi wanakaa kimya. Lakini tunapaswa kujivunia kupata rais wetu John Pombe Magufuli ambaye kiukweli amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Mimi nimefanya miradi mbalimbali, nimeweza kuguswa naye indirect na direct. Kwa maana gani? Direct na miradi tofauti tofauti ambayo nimefanya, kama nilivyosema kwamba mojawapo ya kampuni zangu ambayo nafanya ni za ujenzi, mambo ya consultants, lakini vile vile na ukandarasi. Kwa kwenye kazi zangu za kila siku namuishi Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Nimefanya miradi ya standard gauge train ya mwendokasi, train ya umeme. Nilikuwa kwenye kipande cha kutokea Pugu hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro, nilikuwa na kampuni moja inaitwa Yapi Merkezi, lakini vile vile nilikuwa na kampuni nyingine ambayo inaitwa Beko. Nilikuwa naona jinsi ambavyo kazi zinavyokwenda, na kiukweli tumefanya kazi vya kutosha, na kuna mawazo ambayo nilikuwa nayatoa kwa namna moja au nyingine juu ya ule ujenzi, na kiukweli bila hiana taarifa zilifika kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo ninavyotenda kazi, kwa jinsi ambavyo nimeona vitu ambazo viko vya kuzungumzia, changamoto za hapa na pale, kushauriana. Taarifa zikafika na yeye akashusha maelekezo pia kwa kiongozi mmojawapo wa kampuni ya reli ambayo ni mkubwa. Ilivyofika pale Ikahitajika pia na mimi nifike nitoe mawazo. Kwa hiyo nikapewa nafasi, kama rais amenipa nafasi, mimi ni kijana mdogo, ni Mtanzania labda hali ya chini tu ya kawaida, lakini nimepewa nafasi ya kutoa mawazo na kufanyia kazi jambo ambalo linawagusa Watanzania. Kwa hiyo nikawa nimefurahishwa sana hicho kitu. Lakini vile vile tuna mradi hapa Utumishi Housing upo hapa Magomeni, ni mradi ambao nimefanya una ghorofa zaidi ya 13, lakini ukiangalia pia kuna mchango wake namna moja au nyingine. Nimefanya miradi hii ya Selander Bridge, niko hapo kwenye upande wa kusupply mchanga, daraja liko pale. Tumepewa fursa, tunafanya kazi. Lakini pia tunajenga Mwanza Airport. Mwanza Airport ni mradi ambao unajengwa, na kwenye upande wa design, kwenye upande wa usimamizi kwa ujumla wa mradi, cost na vitu vingine, nipo nahusika. Kwa hiyo unaangalia ni fursa nyingi, sio yetu, kuna miradi mingi tu ambayo ipo. Kwa hiyo nikiangalia katika shughuli zangu za kila siku ambayo nikiwa nafanya, najikuta moja kwa moja kwamba nakutana na asante nyingi sana kwa wananchi wakiwa wanazungumza magrupu mbalimbali. Kuna watu wa bodaboda, kina mama ntilie, watu wa shughuli mbalimbali, wafanya biashara. Unakuta watu hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, lakini wote wanampongeza. Ukiona mtu ambaye anajaribu kuongea sintofahamu au tofauti, ujue ana lake tofauti. Lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka manufaa, mwenye kutaka maendeleo, mwenye kutaka amani ya nchi hii, basi ana sababu zote za kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi niseme tu kwamba baada ya kuona hivyo nikaona hapana, haiwezekani, hizi shukrani zinamfikiaje mheshimiwa? Unajua kuna ile hali kwamba unaweza ukafanya, yeye ni binadamu kama binadamu wengine, lakini unapofanya kazi lakini ukakuta watu wanakubeza au watu wanakuvunjisha moyo, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukikata tamaa maana ni hasara pia kwa nchi nzima. Lakini vile vile ukipata nafasi watu wakaweza kukupongeza kwa namna moja nyingine, ukasikia, basi inakupa moyo wa kufanya kazi, ukaona kumbe ninachokifanya ni sahihi na kinakuwa appreciated na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona basi ni bora tuandae hili tamasha la tarehe 27 ambalo litafanyika Dodoma, na ndio maana tunalihusisha na tamasha yetu ambayo inaitwa Karibu Dodoma Festival, kwa maana kwamba kwa kitu kikubwa alichokifanya rais wetu John Joseph Magufuli kwa pale Dodoma, kwa sababu na miradi mingi ambayo nimejaribu kufanya na majengo mbalimbali nimefanya, ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wilaya ya Chemba, miradi mbalimbali iko pale, mpaka hata lile jengo la CCM wala la mkutano ni jengo ambalo kimsingi pia nilishirikiana na kampuni ya CRJE kufanya ile kazi. Kwa kuna kazi nyingi tumefanya. Kwa hiyo kipindi ninafanya kwa zaidi ya miaka 10 huko nyuma nafanya pale Dodoma, na kipindi ambacho nilikuwa naendelea kwenda na hata hivi karibuni nilikuwa niko huko pia kwenye miradi yangu, kwenye kazi zangu, nimeona mabadiliko makubwa sana, ambayo kimsingi ni kwamba ukiangalia mabarabara, ukiangalia majengo ambayo yamejengwa, ukiangalia miradi mbalimbali, yani unaona kabisa kwamba miundombinu ya mule ndani kila Dodoma imebadilika kabisa. Nadhani hata nyinyi wenyewe pia waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda, Watanzania mtakuwa mashuhuda, Dodoma imebadilika kwa hali ya juu sana. Lakini kwa kodi zetu hizi hizi, kwa jitihada zetu hizi hizi ambazo zilizopo na jitihada za Mheshimiwa Rais Magufuli kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Tukaona basi vizuri tukafanyia pale pale, na kama vile ambavyo ilivyokuwa kauli mbiu au nia ya Rais wetu John Pombe Magufuli kuhamishia serikali kule Dodoma na mambo mbalimbali, basi tukaona vizuri pia tumsupport kwa hilo na tumuoneshe kwamba alichokifanya ni kitu chema kabisa na wala hajakosea kwa namna moja nyingine. Ndio kwa maana hiyo Karibu Dodoma Festival na vitu vingine ambavyo vitajitokeza hapo baadaye. Kwa hiyo niseme kwamba tuna sababu zote wa Tanzania kumpongeza Rais wetu John Pombe Magufuli, na hata ninyi waandishi wa habari na Watanzania wengine pia tulione hilo pia ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu, na serikali yake kwa ujumla, uongozi kwa ujumla pia umeweza kukopa mazingira, umeweza kukopa utaratibu ambao anaofanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna sababu za msingi za msingi za msingi na za hali ya juu kuhakikisha kwamba tunamsapoti rais wetu. Amefanya kazi kubwa sana kwa miaka mitano, ukiangalia utafikiri miaka zaidi hata 20 kwa mambo yaliyofanyika. Miradi mingi imefanyika, flyover zimefanyika, miradi mbalimbali, miundombinu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa jitihada zake ambazo ameweza kujitahidi na pia na support pia serikali kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna sababu zote za kumpongeza rais wetu.
Shukrani.
Asanteni.
Haya, labda nimkaribishe Bwana Kakurwa, then kaka yangu.
Twalhata Ali Kakurwa.
Ni mratibu wa tamasha hili la Karibu Dodoma Festival. Nadhani twaweza kujiuliza kwa nini Dodoma Festival sasa? Nadhani nianzie hapo. Tukirejea nyuma, dhana ya serikali kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni dhana ambayo imekuwa nzito kutekelezeka tangia alipoianzisha baba yetu wa taifa na kuelezea manufaa ya serikali kuhamia Dodoma. Zikaja tawala mbalimbali baada yake. Amekuja Mheshimiwa baba yetu Ali Hassan Mwinyi, akaja Mheshimiwa mzee wetu Mkapa, akaja mzee wetu Kikwete. Wote hawa walijua maana na faida za serikali kutoka makao yake kuwa Dar es Salaam na kuhamishiwa Dodoma. Walijua umuhimu wa dhana hii aliyokuwa nayo Mwalimu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na walijitahidi kwa pale walivyoweza, lakini mzigo huu ulikuwa mzito. Mzigo huu amekuja kuubeba na kuukabili jembe Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kutokana na kuweza kulitekeleza hili, hapo ndo tukaona upo umuhimu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza dhana hii ya kuhamisha makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma. Ndio tukapata wazo la kuikaribisha serikali, kuwakaribisha watumishi wa serikali na kuipongeza serikali kwa kufanikisha ndoto aliyokuwa nayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wetu wa taifa. Lakini pia kupitia tamasha hili, mbali na kupongeza hilo nililolitaja mwanzo, tuna mengi ya kumpongeza rais wetu mpendwa wetu mzee wetu Joseph Pombe Magufuli. Ana mengi ambayo ameyafanya kutokana na uzalendo wa kweli, uchungu wa kweli kwa wale waliomwamini na kumpa dhamana ya kuongoza nchi hii. Ana mengi aliyoyafanya na kubadilisha taswira ya Tanzania ya leo. Hivyo kila Mtanzania kwa nafasi yake anampongeza Mheshimiwa Rais. Kila jamii inampongeza Mheshimiwa Rais. Hivyo na sisi tukawiwa kupitia tamasha hili, tuna kila sababu ya kupongeza juhudi zake, kupongeza nguvu zake, uzalendo wake, mapenzi yake kwa taifa letu la Tanzania, kwa yale mema yote aliyoyatimiza ndani ya miaka hii michache ya utawala wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.